Dr. Remmy Ongala alifariki dunia majuzi na mazishi yake kufanyika jana kwenye makaburi ya Sinza jijini Dar es Salaam. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Ya siku ya kuzaliwa na siku ya kufa. Ulitoka kwa udongo, utarudi kwa udongo.
Ibada ya kumwombea marehemu Dr. Remmy iliongozwa na askofu wa kanisa la Pentekosti David Mwasota kwenye viwanja vya Biafra Kinondoni, ambaye katika mahubiri yake aliwataka wanadamu kumtukuza Mwenyezi Mungu katika maisha yao ya duniani. Alimtaja marehemu Dr. Remmy kama mfano wa watu waliotambua maisha yao na kuyakabidhi kwa Mwenyezi Mungu na kufanya kazi ya Bwana.
Kwa mbali. Na Watanzania tunakiri kwa pamoja kwamba hata nyimbo zake zinaonyesha unabii kwamba kuna siku ya mwisho. Ninaupenda ule ulimwengu, nasema kifo ungelikuwa unaonekana, ningekupa pesa, ningeliwahi Muhimbili, ningelienda huku. Mungu akamwonyesha mapema kwamba kuna siku ya namna hii. Kwa hivyo kama watu wanadamu tuliozaliwa na mwanamke, huu ni ujumbe kwetu.
Baada ya ibada hiyo, Waziri Nchimbi alitoa salamu za serikali akimtaja Dr. Remmy kama mfano wa wanamuziki walioacha historia ya kukumbukwa kutokana na tungo zake zenye mafundisho kwa jamii.
Zingatia kuwa na funzo kwa jamii, nao tutaukumbuka sana. Matarajio ya watu wote ni kuona ubunifu aliokuwa nao Dr. Remmy wa kuona Watanzania wanakuwa wamoja, wanashirikiana, wanakuwa na upendo, basi ndio yatakayoendelezwa na wanamuziki wengine kwa kutambua kwamba muziki una nafasi ya pekee katika kuelimisha jamii.
Mapema akizungumza kwa niaba ya wanamuziki waliofanya kazi na marehemu Dr. Remmy, mwanamuziki Cosmas Chidumule alisema kifo hicho kimeacha pengo katika tasnia ya muziki kutokana na mchango wa marehemu ambaye licha ya kuwa mwanamuziki alikuwa mwalimu wa wanamuziki.
Wanne, lakini yeye alikuwa anaweza kuimba peke yake masaa mengi, na haimbi kufurahisha, anaimba kuunganisha jamii, anaimba kutahadharisha, anaimba kuonya, anaimba kuelimisha, anaimba kuleta ujasiri. Niliburudika sana moyo wangu.
Mtazamaji wa Channel 10, kama unavyoweza kuona maelfu ambao wamejitokeza katika uwanja wa Biafra kuuaga mwili wa marehemu Remmy Ongala, mwanamuziki wa dansi wa zamani ambaye amefariki dunia, na ndivyo hivyo ambavyo imetokea sasa hivi hapa, kama unavyoweza kushuhudia maelfu ya watu ambao wamejitokeza katika viwanja hivi vya Biafra wakimwaga mwanamuziki huyu, wakiwemo viongozi wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanamuziki wa zamani wa muziki huu wa dansi pamoja na wanamuziki wa miondoko mingine ya muziki. Naweza kusema kwamba marehemu Remmy Ongala aliweza kujipatia umaarufu wake kwa kuimba vibao vyake vingi vizuri ambavyo vina ujumbe mzuri wa kuelimisha. Nikiripoti kutoka maeneo haya ya uwanja wa Biafra, mimi naitwa Saidi Kirumanga.
Asante Saidi Kilumanga kwa taarifa hiyo, ambapo hapo jana mamia ya waombolezaji wakiongozwa na Waziri wa Habari na Vijana Dr. Emmanuel Nchimbi kumradhi, kumwaga marehemu Dr. Remmy Ongala ambaye amezikwa katika makaburi ya Sinza jijini Dar es Salaam. Mwisho wa habari za michezo na burudani, mpenzi mtazamaji, baada ya muda mfupi ujao nitakusomea vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo katika meza yetu, na kusihi endelea kuwa nami.
Tonight.